Kutenda makubwa. Bwana asifiwe. Na niseme ya kwamba wewe uliopatikana umebarikiwa. Amen. Amen. Umebarikiwa. Wewe Mungu aliyetenga na ukafika mahala hapa, wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Bwana asifiwe. Na usiku wa leo lazima tupokee baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Tunapovuka mwaka, unajua huyu mwaka watu wamelia sana. Bwana asifiwe. Watu wamelia, sisi tumelia, kuna ugumu. Bwana asifiwe katika huu mwaka, lakini tunaamini ya kwamba tunapovuka huu mwaka hatutavuka na mashida tuliyokuwa nayo na ugumu tuliokuwa nayo, tutavuka kwa ushindi. Bwana asifiwe. Tutavuka kwa ushindi wa Bwana. Sisi tunaamini hivyo. Bwana asifiwe. Tunaamini hivyo hivyo ati ya kwamba tutavuka huu mwaka tukiwa na ushindi mkubwa. Niliwaambia ya kwamba tunapokuwa na furaha mbele za Bwana ya kwamba ametushindania. Tunapoingia mwaka wa 2026 ni ya kwamba tutauvuka tukiwa na furaha, tutapokea makuu na makubwa na mengi kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Unaamini haya? Unaamini? Bwana asifiwe. Tuamini ya kwamba akawa tumelia mwaka huu, mwaka tunapovuka mwaka ujao, ya kwamba tutakiri makuu ya Bwana. Vinywa vyetu hatutakiri ya kwamba sisi ni washindwa. Tutakiri ya kwamba sisi ni washindi, ni washindi pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba we can do all things through who? Through Christ. Bwana asifiwe. We can do all things through Christ who strengthens us. Bwana asifiwe. Ati ya kwamba tunaweza mambo makubwa na mema. Tuamini ya kwamba hao mambo ambayo all things they are good. Bwana asifiwe. Ni mambo mema ambayo Mungu ametuahidia kutenda. Sisi tuamini ya kwamba Yesu ndiye aliye ndani mwetu na atatutia nguvu, atatuweka nguvu. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba yeye hutumia mpaka zile panga ambao ni nini? Bwana asifiwe. Unajua mimi nikifika kwa kuuliza maswali Bwana asifiwe. Anahitaji majibu kutoka kwenu. Bwana asifiwe. Ati ahũthagĩra kĩ? Anatumia nini? Anatumia panga ambazo ni sio sharp.
Hazina makali.
Eh?
Hazina
Ambazo sio sharp. Kuaibisha nini?
Shetani.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukubali ya kwamba sisi ndio Mungu aliyetutenga. Unajua ukiangalia kama wanafunzi wa Yesu, Yesu alichagua hao wanafunzi wake 12 na akasema hao ndio utafanya kazi na wao, nao wakakubali. Na watu wengi waliona wanafunzi wa Yesu hawajasoma. Bwana asifiwe. Lakini Mungu, si mapenzi ya Mungu yalitimia. Bwana asifiwe. Hata kama alitumia ambao walikuwa wanafua samaki, hakutumia waliokuwa na degree na masters. Yeye alitumia na akawaambia, nyinyi mnafua samaki, kujeni sasa muwe wa kufua nini? Kufua watu. Bwana asifiwe. Na kuwaleta kwa Mungu. Kwa hivyo sisi ndio Mungu aliyeteua siku ya leo ya kwamba huu mkesha utapata nguvu, utapata uwepo wa Mungu kupitia sisi. Bwana asifiwe. Kama vile Paulo alisema ya kwamba ati yeye awezaye yote kupitia yeye afanyaye nini? Amtiaye nguvu. Kwa hivyo hata sisi tujue ya kwamba Yesu aliye ndani yetu ni mkubwa na ana nguvu na ana uwezo. Bwana asifiwe. Na tuamini ya kwamba mkesha wa leo ni mkesha uliobarikiwa, umejaa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tuandae mioyo yetu tunaposikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Tuandae mioyo yetu tunaposikia neno la Bwana, na inakuomba tu usilale. Unajua hii masaa ndio masaa tunakuwa tumelala, lakini kama umevaa umejifunika sana, kuna baridi kubwa. Bwana asifiwe. Tupoteze nini? Tupoteze nini? Tupoteze usingizi. Hata ukisikia unazizia afadhali usimame, utoke nje, upigwe na baridi kidogo, unarudi ndani, tusikie neno. Tunapovuka mwaka, tusikie Mungu ametuandalia nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua kila mtu saa hii amegoja. Amegoja nini?
Ile masaa.
Bwana asifiwe.
Mathaa marĩa.
Imebaki madakika. Bwana asifiwe.
Imebaki nini? Madakika. Hatutaelekezwa na baba yetu vipi tutakavyofanya ikifika. Bwana asifiwe. Ikifika hiyo madakika imebaki, ikifika tutaambia na baba yetu tutafanya nini? Kwanza tusikie kutoka kwa Mungu yale anayokusudia sisi kusikia. Bwana asifiwe. Ama matarajio yetu mwaka mpya 2026. The year of blessings. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mambo makuu. Bwana asifiwe. Tunatarajia hiyo. Tunatarajia baraka za Mungu, tunatarajia ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe kwa kila hali. Bwana asifiwe. Wacha. Bwana asifiwe. Ningeomba mama uje uombe kwa ajili ya neno napomkaribisha baba yetu anapotunenea. Karibu mama mchungaji. Karibisha kwa makofi.
Bwana asifiwe. Tupigie kiongozi wetu makofi, maana ametuendesha vyema. Bwana asifiwe. Ana maneno mazuri ya kututia nguvu mkesha huu wa kuvuka mwaka. Bwana asifiwe. Tuone sisi ni wengi, maana ni zaidi ya wale wamenenwa katika Biblia. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba palipo wawili watatu wameunganika katika jina lake Yesu, yeye Mungu yu mahala pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuna Mungu mkuu aliye mahala hapa. Tusiangalie uchache, lakini tuone ya kwamba sisi ndio Mungu alitenga kwa ajili ya usiku wa leo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu imefika wakati wa kusikia neno, sitasema maneno mengi kwa sababu najua ya kwamba kuna neno ambalo Mungu ametuandalia kwa wakati huu kabla hatujavuka mwaka. Bwana asifiwe. Lakini niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda na hata kunihifadhi katika wema wake. Nimeona huo ukuu wake katika mwaka huu wote, maana ametembea pamoja nami, hajaniacha kamwe. Bwana asifiwe. Nimeona akiwa mchungaji mwema, nimeuona uaminifu wake, upendo wake amenikubatia nao na sijajuta. Bwana asifiwe. Maana yeye ahadi zake ni ndio na amina, na hakika nimemuona akizitenda na katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Nami ninasikia nina nguvu hata kuelekea mwaka mpya wa 2026, maana mwaka huu wa 2025 hakika amenitendea. Bwana asifiwe. Na nina tarajio kuu ya kwamba 2026 itakuwa njema kuliko 2025, maana najua kuna baraka ambazo amenihifadhia. Kwa hivyo tusimame ili tuombe kwa ajili ya neno. Tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuje mbele zako Mfalme, ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Hakika Bwana umetembea pamoja nasi, na hata wewe ndio umetukirimia uhai na pumzi na afya, Mungu wetu, na hata ukaweza kutupa nafasi ya kuwa katika nyumba hili litalishona jina lako katika mkesha huu Bwana wa kuvuka mwaka. Tunajua Baba yetu umetubeba kwa neema zako mwaka huo wa 2025, na kila mmoja wetu Bwana ana shukrani mbele zako, maana Mungu wa Israeli tunajua ni wengi waliolala kaburini, mfalme wa rehema, hata mwaka huu, lakini sisi Bwana umehifadhi uhai wetu na umetubeba Mungu wetu katika shida zetu na hata katika ugumu wetu Bwana ugali umetukubatia. Tunasema ni asante, ni kwa sababu upendo wako mkuu tumeushuhudia katika maisha yetu, na hata wakati Bwana tunapongojea mwaka mpya wa 2026 tunajua ya kwamba Bwana utabaki kuwa Mungu, maana haujawahi kubadilika. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Baba yetu, tungali tunakuaminia maisha yetu, tunakuaminia hata na wokovu wetu, wewe Mungu, Na tunajua ya kwamba tunapofika mwaka wa 2026 wewe hautatupungukia katika maisha yetu, bali utazidi kuwa Mungu mwaminifu, na kwa yote Bwana tutatembea katika baraka zako, tutatembea katika ulinzi na uchungaji wako ewe Mungu. Tunamweka mtumishi wako mikononi mwako ewe Mungu, anapokuja madhabahuni hapa, Mungu wa Israeli, kwa ajili ya neno lako kuu ambalo Bwana umetuandalia kabla hatujavuka mwaka ewe Mungu. Najua ya kwamba umemwandaa kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, na neno la wakati Bwana litaanguka katika mioyo yetu. Baba yangu, tunamweka wakfu wa damu ya Yesu Kristo, na hata Roho wako Mtakatifu akashuke kwa wingi ndani yake, ili katika kunena Bwana akanene katika hekima yako na ufahamu wako ewe Mungu, na hata ufunuo zaidi ukampe, ili neno lile Bwana likawa na upana ndani ya mioyo yetu. Nasi Bwana tutakaa kimya mbele zako, ili Bwana ukaweza kutunenea. Ni kwa sababu wewe Bwana huandaa neno ukijua walaji wako Bwana. Sisi tuko usiku wa leo, ewe Mungu, tupakulie kutoka mezani mwako, mfalme wa rehema, maana neno lako halijawahi kushuka bure, lakini Bwana linafanya kazi katika mioyo ya watu wako. Kwa hivyo hilo neno litatufanyia kazi, ewe Mungu, na litazaa mara mia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunasema ni asante Mungu wetu, maana tunajua ya kwamba wewe Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu mahala hapa na umechukua ushukani, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.